Fika tu kulipa kodi. Lazima tusumbuane sumbuane. Nakupa wiki moja. Huo umeshahama hapa nyumbani kwangu, sawa?
Mimi kila siku ni mtu wa kutoa pesa kweli. Chumba chenyewe sionyeshi na natoa tu pesa kila siku. Wapi na wapi jamani?
Sasa nyumba nataka yeye mimi sina. Unaona? Alafu kibaya zaidi ni askari, soja.
Aya. Yule dada wetu kumbe hajafiwa na nini?
Hajafiwa.
Nimeambiwa ameno yuko mbwi.
Yaani wewe acha, kuna dalali ananisumbua huyo. Yaani hata sijui nimfanyeje.
Nyumba ya tatu kutoka hapa. Kienda mbali mtapotea.
Sawa.
Na kingine nilimwambia arekebishe mkataba wake kwa sababu haujaainisha umeme 1000 kwa mwezi au kwa siku.
Hey. Dalali Bondo.
Ah, naam dada.
Kupita hivyo.
Si nikajua hapo ile geti imefungwa, nikajua tena huko kuna watoto tu.
Wasumbufu hawa. Geti likikaa wazi. Wanatoka huko.
Ni kweli. Lakini wanakuchangamsha.
Za huko.
Salama, sijui wewe.
Salama. Sasa. Umefanya mambo gani?
Kuhusu nini tena dada? Kuhusu nini?
Unajua ndio maana hatuelewani kabisa mimi na wewe.
Ah, nisamehe bure basi dadangu. Unajua tena mambo dada.
Sio nikusamehe. Ukibanwa unanitafuta. Ila ukipata hela zako unanikimbia kabisa. Ndivyo ulivyo wewe.
Basi.
Shama. Marahaba, habari za huko? Nimekuja kijiweni kwako haupo. Hivi ni kwa nini unifanyie hivyo lakini dalali?
Ah, nisamehe bure. Nimetoka tu mara moja. Si unajua tena tunahangaika, sisi madalali hatukai.
Sawa, lakini mbona unifanyie kama unanipa chumba bure? Hela zangu kila siku nakula.
Naelewa. Lakini wewe mguu wako leo umekuwa neema huo. Umeelewa eh? Hivi nimekuja kwa ajili ya kutafuta chumba. Hapa chumba kipo. Ila tatizo huyu mtu mwenyewe anatoka Jumanne. Bila shaka unaweza kuvumilia.
Eti mama, chumba kipo?
Kipo.
Kama hivyo tuelewana, maana umekuwa tapeli tapeli sana wewe.
Hapana. Sisi tunabaki tuko mitaani tunatafuta chumba majumba.
Ah, unaongea sana tatizo.
Sasa lazima tuongee ili mkono uende hapa kinywani, si ndio eti?
Kipo lakini kweli?
Basi mama mwenyewe yupo, simuulize, hawezi kufanyia huyu ni mama mtu mzima kama huyu.
Lakini Lakini namuamini baba. Vinginevyo shauri zako.
Asante, asante.
Ah, basi baadaye.
Haya, asante.
Hebu
Unajua wewe
Narudi.
Dalali anaponisumbua nikikutana naye, hey, atajuta nakwambia.
Ah, sister, kulikoni tena? Naona uko hai hai, sio kaida yako kabisa.
Yaani wewe acha, kuna dalali ananisumbua huyo. Yaani hata sijui nimfanyeje.
Dalali Bondo nini?
Ndio huyo huyo. Wewe mzee wewe.
Ah, wanafurahisha sana.
Ah, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Za hapa.
Salama kabisa. Ndiyo.
Bwana, nimekuja.
Ndiyo.
Na ujaji wangu huu nimekuja kukuaga lakini na kurudisha kile chumba ambacho kijana wangu alikuwa anaishi.
Ah. Sawa, haina shida. Mnahamia wapi?
Wala sihamii wapi na kurudisha kwangu sio kusema kuna sehemu nahamia, hapana. Yule kijana amepata chuo, kwenye kile chuo kina hostel, tunalala huko huko.
Ah, okay. Kwa hiyo wewe ukihama hapo unahamia wapi?
Mimi narudi kijijini. Babangu yuko kule.
Ah, kama baba yuko kule sawa. Sawa, mnashukuru kwa taarifa.
Ah, asante bwana.
Haya, asante sana. Haya.
Nashukuru.
Haya.
Ulikuwa unaongea na nani?
Naongea na mpangaji wetu hapa.
Kafanyaje? Au alikuwa anakuomba hela?
Oh, sasa usikilize na mimi Sikiliza, amesema hivi.
Haya,
Hichi chumba kuanzia leo amekirudisha. Mtoto wake amepata chuo huko. Kuna hostel umeona atakuwa anaishi huko kwa mtoto wake.
Na yeye anahamia kijijini.
Ah, na aende. Zake kile pesa tu aende.
Haya.
Bosha. Chumba umekiona na bila shaka umeridhika. Hakina rongorongo hicho.
Kiukweli chumba ni kizuri, nimeridhika. Nimeridhika nacho kiukweli. Labda jambo moja tu niulize, vipi kuhusiana na taratibu za umeme?
Umeme buku tu.
Buku?
Buku tu.
Sawa. Sasa nafikiri tufanye utaratibu wa nani wa malipo sasa.
Mkataba Mkataba upo.
au mkataba.
Mama nao.
Mkataba upo. Huu hapa.
Sawa, nimeuelewa.
Ndio.
Masharti yake ya mbani mkulima.
Haya, mbani mpangaji.
Yako vizuri.
Uko uhuru.
Nimependa sana.
Sasa fanya muamala basi.
Sasa hii inatakiwa
Ni hiyo katoe photocopy. Original na baki na wewe.
Hapana. Akishatoa copy original aniletee mimi. Yeye anabaki na
Kumbe.
Simlaumu sana na umri. Sasa utaratibu wa malipo nafikiri hela ninayo kwenye simu. Sasa sisi tunafanyaje?
Unaingiza tu kwenye simu yangu na kwenye simu ya mama.
Ni ya mama ya kwako wewe?
Hapana. Ingiza tu kwenye
simu yangu zote. Unaweza kuingiza tu. Namba yangu si unayo kwako?
Sawa.
Haina shida.
Imefika.
Imefika. Haya dada, baadaye kidogo. Nenda kutoa nitakuletea mzigo wako.
Haya, usijali.
Haya, haina taabu mama.
Haya.
Baadaye Mungu akujalie.
Karibu.
Haya,
Kaka.
Naam.
Samahani. Umeambiwa hela umeme buku? Hela umeme buku kwa lini nao?
Nafikiri itakuwa kwa mwezi. Kwani vipi? Haya, jua kubwa.
Umetoa nje au dalali wa aina gani? Yaani sio, unanichanganya sana.
Vipi mdogo wangu, mbona kibwebwe? Alafu mbona unaongea mwenyewe barabarani?
Yaani wewe acha kudakika. Yaani hapo unapoona sina hamu.
Hamu ya nini tena?
Unachota tu maji kwenda kuoga. Lakini umegoma kabisa kutoa hela umeme, si ndio?
Mama, hela umeme mimi
Hebu funga hayo maji kwanza.
Hela ya umeme mimi mbona nimetoa tangu jana? Nimetoa tangu jana buku.
Na nikakwambia kama hela ya umeme ni 1000. Na kama umeambiwa 1000, sio 1000 kwa mwezi. Ni 1000 kila siku ya mwezi. Sasa wewe unasema nimetoa jana, ina maana
Ina maana kwa mwezi shilingi 30.
Hapa nafikiri 50,000.
Hizi 50 eh?
Kesho nitakuja na mama yangu kuuzia.
Asubuhi. Haki saizi tena jua lishageuka. Umeelewa? Usiwe na wasiwasi. Mimi ndio professional dalali bonda. Umeelewa? Kuwa na amani.